Ujumbe huu pia unatoa hamasa kwa kila mmoja wetu kutathmini mchango wake katika mapambano haya ya kutokomeza malaria, kwani ni hakika kabisa azimio la zero malaria linaloanza na mimi, wewe na wote linawezekana kabisa kutokomeza malaria nchini. Ndugu wananchi, licha ya maambukizi ya malaria yanayoendelea kupungua hapa nchini, na kama ambavyo waziri wa afya wetu ameeleza wakati akitoa taarifa yake ya hali ya ugonjwa, ugonjwa wa malaria bado umeendelea kusababisha maradhi na vifo, na sote tumesikia takwimu kwa maambukizi ya malaria mwaka hadi mwaka kutoka asilimia 14.8 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 8.1 mwaka 2022. Sasa kitatolewa bure. Dawa za ALU zitatolewa bure. Sindano ya malaria kali ijulikanayo Artesunate, sindano hii nayo itapatikana bure. Dawa wanazozitumia wajawazito inajulikana kama SP, nayo pia itatolewa bure. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Ndugu wananchi, hii ikiwa ni mkakati wa kutokomeza malaria, niendelee kuipongeza sana wizara yetu kwa kuratibu pamoja na wadau wote walioshiriki katika zoezi la kuigawa nchi katika matabaka manne kulingana na kiwango cha maambukizi ya malaria, na hii inaenda hadi ngazi ya kata. Hongereni sana, kwani mgawanyo huu umewezesha utekelezaji wa afua hizi kufanyika kulingana na ukubwa wa tatizo kwenye eneo husika, na hivyo kuchangia katika matumizi mazuri sana ya rasilimali ambazo zinaelekezwa katika mapambano haya ya ugonjwa huu wa malaria. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kuwapongeza sana Wizara ya Afya kwa kutekeleza mpango mkakati wa malaria wa miaka 5 ulioanza mwaka 2021 na unakwenda hadi 2025. Mpango huu ni muhimu katika kuendelea kudhibiti ugonjwa wa malaria, lakini vile vile kupitia mpango huu mmeendelea kufanya ufuatiliaji wa ubora na usalama wa dawa za kutibu malaria ili kuhakikisha kuwa dawa hizo zinakuwa bora na salama muda wote wa matumizi.